Nini siri ya ushindi Mandonga?
Siri ya ushindi ni nzuri. Bondia nimepewa sio bondia mzoefu, lakini bondia ambaye ana experience, alikuwa anacheza vizuri, amenifurahisha Mgema Asali. Yule mvuna asali amecheza vizuri kupita uwezo. Ila nimeomba kwa mkuu wa mkoa na uongozi wa Tabora, siku yote wanaandalia fight waniandalie bondia kichwa kigumu kidogo, tuwete changamoto. Kwa hiyo mimi nashukuru kapatikana mtu na kiongozi Zugo amesikia, naamini hili atalifanyia kazi. Kwa mara nyingine tena tutakuja Tabora nyumbani bila shida yote.
Umempiga mapigo ya ngumi ya jina la ngumi ulilompiga bondia huyu ni jina gani la ngumi?
Jina la ngumi yani huku zilipatikana ngumi mbili, lakini nikawa naing'ania moja moja, watu wakakataa. Watu wakataka ngumi accelerator. Nikamwambia ngumi accelerator jamani, itakuja kumpotezea maisha ndugu yangu. Nikamletea ngumi nyinginewe, nikamwambia hii inaitwa tangulia naja. Ndio maana unacheza afu ukutamika nimelala vile. Kwa sababu naona bondia hata tukipeleka na kasi sio mtu wa kumpeleka kasi, atashindwa kuwa type na ngumi. Hasa kwa sababu mimi legend wa ngumi na nishakuwa professional mkubwa kwa taifa la Tanzania. Kwa hiyo naangalia experience ya bondia, naangalia watu waliokulipa hela zao wamepoteza muda gani, Zugo kaliandaa kutumia muda gani. Kwa hiyo experience lazima uonyeshe watu burudani na watu waweze kufly.
Mara kadhaa wadau wa ngumi au wadau wa masumbwi huwa wanaandaa mashindano kama haya, lakini hapa serikali ya mkoa wa Tabora imejidhatiti na kuwa mstari wa mbele katika maandalizi haya. Pengine hii serikali inaposhika mkono masumbwi inaongeza tija gani ya kuendeleza vipaji vyenu wana ndondi?
Mimi nashukuru kwanza serikali ya Tabora, yani kama inatushika mikono kama hivi ilivyotushika, maana sio kama hivi ilivyotushika mikono. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aibariki serikali ya Tabora na viongozi wazidi kubarikiwa, vyeo viongezeke ili waweze kutusapoti zaidi na zaidi, tofauti na leo, kwa sababu wamefanya jambo kubwa. Mtu kama mimi katika maisha yangu toka nizaliwe sijui Tabora, nasikia tu Tabora Tabora, na nilikuwa napakia mabasi ya Tabora, umeelewa? Ndugu yangu huyu anaongea la mapashanti hajawahi kuleta Tabora kwa sababu ni bro wangu, umeelewa? Nilikuwa naye mkoani huko, lakini yeye nyumbani kwake Tabora, ila nimebahatika kupata bahati Zugo Promotion ndio imeweza kunitoa Mandonga Morogoro na kuleta Tabora. Kwa maana nimefurahi sana kwa burudani hii na nimetoka kuipenda Tabora. Nilikuwa nasikia kwenye bomba, nilikuwa najua kama kijiji fulani tu, lakini kumbe Tabora ni kubwa, Tabora ni nzuri, ina raha yake.
Umemwona Zugo kidogo amzimishe mtu hapa, amepelekwa hospitali. Ni bondia wa namna gani?
Mabondia kawaida yetu professional boxing ndio tupo hivyo. Lakini sasa ndio maana hata mimi nilivyocheza, ukiangalia game zangu nyingi ninazocheza sijacheza speed hiyo. Kwa sababu gani? Tunafanya experience, kwa sababu mimi ni bondia mkubwa. Kwa maana mabondia hao na wateja ni wakubwa, lakini na mimi na experience ya peke yangu. Najua kabisa kama huyu nikiunga ngumi nane, nikipiga ambakati left hook cross ambakati, najua kabisa huyu namwasili. Sasa rafiki kipindi namuona bondia mzee analewa, unatakaje utakamuue? Ukimuua tutakuchukia. Onyesha burudani ili na yeye akiondoka anapata hamasa, anafanya mazoezi zaidi ili siku nyingine tena rematch inapatikana.
Anakwenda Ghana kuiwakilisha Tabora na Tanzania, unamwambia nini Zugo?
Ai bwana Zugo namwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya safari yake, aende salama, akifika aiheshimishe Tanzania kwa heshima kubwa zaidi. Akirusha mkono kushoto au kulia, ukimnasa tu huyo bondia wa Ghana, mchezo huo umeisha. Maana Zugo aitangaze Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania azidi kutupokea mabondia kwa heshima ataenda kuonyesha Zugo. Kwa hiyo namwombea dua Mwenyezi Mungu ampe uzima, amuondolee malazi, aende akapambane salama salimini na atuletee ubingwa Tanzania.
Ulikuwa wapi hapa katikati hatukukushuhudia kwenye mapambano?
Mimi nilikuwa na meneja wangu Mocha kaka wa TZ, maana alikuwa Mocha kaka wa Moro, lakini huyu Mocha ni kaka wa TZ kwa sababu ni mtu ambaye anasafiri na mandege kwenda nchi za watu na kwenda kuwakilisha taifa la Tanzania, na ubalozi umeweza kutugea wa Kenya bendera tukae nao wenyewe ya serikali. Kwa hiyo Mocha kaka wa TZ ni meneja wangu. Sasa amebadilika akawa brand manager, sasa hivi amekuwa team leader. Naye umeneja amechoka, ameajiri vijana Dar es Salaam ndio anajifunza sasa hivi kummanage Mandonga. Sasa hivi yeye ni team leader. Kwa hiyo sina mwingine mtu wote ubavuni kwangu zaidi ya yeye Mocha. Kwa hiyo Mocha akaweza kuorganize na Zugo tumnyanyue Mandonga na tumpeleke Mandonga mbali. Nimefurahi zaidi. Lakini leo tumeita kama exhibition kuja kuhamasisha mchezo wa boxing Tabora, ili wasiocheza ngumi nao waamke wafanye mazoezi kwa bidii. Kesho Zugo wakiandaa fight wapatikane Tabora mabondia wengi. Najua bondia kuna Tabora kuna michezo mingi, ila watu hawajataka kujitoa kwenye mchezo wa boxing. Kwa hiyo mimi hapa Mandonga nimshukuru sana Zugo, nashukuru mkuu wa mkoa, namshukuru mama Zugo, na washukuru na uongozi wote na media zilizokuja kuwakilisha mchezo wa boxing. Ila naahidi tena baada ya kupasha pasha hapa kidogo, tarehe 28 Mwezi huu nadhani ndani ya Musoma wataona vurugu zangu zinaendaje. Maana yake hiyo kitu ni kitu hatari sana ambayo inakutana bondia anaitwa Mada Maugo. Na sio lini, sio jana wala juzi, ni mwezi huu tarehe 28 nitaonyesha burudani ya Tanzania na wajue Mandonga kama kweli nenda Tabora kuhamasisha mchezo boxing na maboksa wawe wengi zaidi ya Mandonga.
Serikali inaweka mipango mizuri kwa ajili ya wanamasumbwi hapa Tabora kuweza kuingia katika mchezo huu. Wito wako ni upi kwa wanamasumbwi?
Wito mkubwa kwa wanamasumbwi, wasishawishiwe. Kijana yote aliokuwa Tabora asishawishiwe na serikali ili aingie kwenye mchezo wa boxing, aishawishiwe na kaka yake wana nani, yeye ajitoe kutoka kwenye nafsi yake, yeye mwenyewe aamue naingia kwenye mchezo wa boxing. Naamini ataona raha ya boxer. Akishawishiwa huyo mtu atachukiana naye siku moja, ataingia ulingoni akiteremka, hataki kuongea naye tena. Kwa sababu ukiangalia burudani ya Mandonga Mtukazi, ndio maana nikaweka slogan yangu, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa nini nikiongea hivyo? Nikiongea kwa sababu bondia ukipigwa unalipwa, ukimpiga mtu unalipwa. Kwa hiyo experience hiyo itakayotoke kwenye moyo wako. Usilalamike promoter kanidhulumu, si nani kanishawishi, utafeli. Ongea kiuhalisia katika mchezo wa boxing ili serikali kusupport na mapromota kusupport.
Kula ushibe.
Yani kula ushibe, kazi yangu ngumu.
Kula ushibe.
Kazi yangu ngumu.
Musoma unaenda kumpiga ngumi gani ile?
Ya Musoma tunakwenda na fight nyingine. Musoma tunakwenda na ngumi nyinginewe. Hiyo ngumi ili alihadisiwa Nyerere na baba yake na babu yake Nyerere, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati. Alihadisiwa na babu yake. Aliambiwa Mwalimu Nyerere kuna ngumi moja inaitwa Mbeku. Hii ngumi Mbeku ni ngumi ambayo ilileta uhuru wa Tanzania. Yaani ngumi iliyoleta amani ndani ya Tanzania. Hii ngumi ni hatari sana. Sasa naenda kuitumia tarehe 28 ndani ya Musoma. Sasa ninapokwenda huko nikimpiga Mada Maugo sijampiga yeye, nimepiga Musoma nzima. Nikimpasua Maugo nimepasua Musoma nzima. Kwa heshima ya Jamhuri ya Muungano, kazi iendelee siku zote.
Mandonga kapumzike.
Asante sana, Mungu awabariki na nyinyi, tule tushibe, kazi yetu ngumu.
Kula ushibe. Asante sana.
Asante sana.